Waheshimiwa wabunge, ninayo taarifa hapa ama ninazo taarifa ambazo nataka kuwapa kwa asubuhi hii, lakini taarifa ya kwanza, Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kuahirisha mkutano wetu wa 17 tulipata jambo la kuhuzunisha kwa bunge na taifa kwa ujumla. Usiku wa kuamkia tarehe 27 Novemba 2024 tulipata msiba mkubwa wa mbunge wa jimbo la Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile. Hayati Mheshimiwa Ndugulile alifia nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Aliagwa rasmi tarehe 2 Disemba 2024 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam katika shughuli iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mazishi ya mpendwa wetu yalifanyika tarehe 3 Disemba 2024. Mazishi haya yalifanyika katika makaburi ya Mwongozo, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aliongoza mazishi haya na mimi nilihudhuria pia pamoja na wabunge ambao walipata fursa hiyo. Mheshimiwa wabunge, kama ilivyo desturi yetu na kwa heshima ya mbunge mwenzetu ambaye tumempoteza hayati Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile, naomba tusimame kwa dakika moja ili kumkumbuka na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apokelewe. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, nayo taarifa nyingine. Waheshimiwa wabunge, napenda kutumia fursa hii ili kuwataarifu kuwa ofisi ya Bunge imepata tuzo ya mshindi wa kwanza wa taarifa bora ya hesabu za mwaka 2023. Hii nafasi ya kwanza ni kwa kundi la wizara na idara nyingine za serikali. Sasa tuzo yenyewe inaitwa The First Winner for the Best Presented Financial Statements Award for the year 2023 in the Ministries and Other Government Departments category. Tuzo hii imetolewa tarehe 29 Novemba 2024 na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi, yani the National Board of Accountants and Auditors, NBAA. Tuzo hii ilitolewa wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa wahasibu na wakaguzi uliofanyika jijini Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge, tuzo hii ya utayarishaji bora wa mahesabu ambayo ofisi yetu imepata hutolewa kila mwaka na NBAA kwa lengo la kuhamasisha wizara, idara, taasisi, mikoa, mashirika na makampuni binafsi kuzingatia viwango vya kimataifa katika uandaaji wa hesabu. Kwa maana hiyo, mhimili wa Bunge umeonyesha mfano bora wa kusimamia weledi wa wahasibu na wakaguzi katika kusimamia mali za umma kwa kuzingatia pia Bunge lina jukumu la kusimamia taasisi nyingine za umma. Mheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumpongeza sana katibu wetu wa Bunge ndugu Baraka Leonard, lakini pia mhasibu mkuu wa ofisi ya Bunge CPA Layson Mwanjisi na watumishi wote wa Bunge kwa kazi nzuri iliyofanyika ya uandaaji bora wa hesabu uliosaidia kupata tuzo hii. Nitoe rai kwa wahasibu na wakaguzi wote nchini Kuendelea kufanya kazi zao kwa ufanisi kila mwaka wa fedha ili kuondoa changamoto za matumizi mabaya ya fedha za umma. Waheshimiwa Wabunge, nimalizie sasa kwa kuwaonesha tuzo ambayo iko hapa mezani na sasa haya maneno nilikuwa nimewasomea awali, ngoja nisome kwa Kiswahili alafu ndo niwaoneshe. Sawa, tuzo hii japokuwa niliwasomea kwa Kiingereza, sasa kwa Kiswahili inaitwa tuzo ya mshindi wa kwanza wa taarifa bora ya hesabu za mwaka 2023. Waheshimiwa Wabunge, hii ndio tuzo yetu tuliyoipata kwa nafasi ya kwanza, na nafikiri pongezi nilizompa katibu zimeendwa na hayo makofi ambayo mmeyatoa. Kwa kweli tumpongeze sana katibu wetu wa Bunge kwa usimamizi mzuri wa zoezi hili zima, na pia niwapongeze na ninyi waheshimiwa wabunge, maana yake kuna majukumu mbalimbali huwa mnapewa huko kwenye kamati, maana yake yale mnayotakiwa kuyafanya basi mnayafanya vizuri, ndio maana ofisi yetu imefika sehemu hii. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia nawashukuru na ninyi kwa sababu yako mambo mengi ambayo kama tungekuwa hatufuati utaratibu wa kumdai mhasibu wetu mkuu wa Bunge ingeleta mushkeli kidogo huku. Kwa hiyo na nyinyi niwapongeze kwamba mnadai madai mnayostahili. Kwa hivyo tumepata tuzo hii.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.